Al Kheri Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shehe wetu wa wilaya ya Kisarawe, ndugu yangu mimi Sheikh Ramadhani, tunakushukuru sana unaposimama wewe, manake najua ni mwakilishi wa mufti hapa katika wilaya yetu ya Kisarawe, amiri wetu, mkurugenzi wetu wa JUWAKI, waratibu, naomba nitambue uwepo wa mashehe wote kwa itifaki zenu, viongozi wa serikali, walimu wa madrasa, majaji wetu ambao wametufanyia kazi kubwa sana, vijana wetu ambao tuliwasikiliza, kati ya wale vijana waliokuwa wengi, lakini wengine zile juzu zingine zilifanyika katika awamu zingine, ndugu zetu wa vyombo vya habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, naomba kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametuwezesha kwa mara nyingine tumeweza kukutana hapa katika jambo hili muhimu sana ambalo nafahamu leo hii kila mtu ametoka mbali alipotoka. Ndugu yangu Makata, ndugu yangu Jamil Bori, tulikuwa tunatafutana usiku wa leo, lakini kila mtu japo kwa uchache wa muda, lakini wote tumeweza kufika hapa. Tuna kila sababu ya kusema alhamdulillah. Na nipende sana kumshukuru mamangu Mama Karamo, diwani wetu wa viti maalum na madiwani wote mliokuwemo humu ndani na itifaki zenu. Ndugu zangu, kwanza leo nimefarijika sana kwa sababu nimepewa fursa, nimekuja hapa kama kuwa mgeni rasmi katika jambo hili kubwa sana ambalo JUWAKI safari ilianza muda mrefu sana. Nakumbuka mashindano haya yalianza mwaka 2000 kama sikosei na 11 na 12 karibuni official yalianza mashindano haya, lakini nakumbuka mwaka 2019 kutokana na changamoto ya corona hayakuweza kufanyika vile vya kufanyika ipasavyo, na leo hii yamefikia mashindano ya 10. Katika hili naomba niwashukuru sana viongozi wa JUWAKI kwa kazi kubwa ya uratibu wa mashindano haya. Lakini napenda kushukuru mwenyekiti wa taasisi ya Ashabul Kahfi ndugu yangu Sheikh Haruna Mbese yuko hapa, ambaye toka yaanze mashindano haya taasisi hizi mbili kati ya JUWAKI na Ashabul Kahfi zimekuwa karibu sana kubadilishana uzoefu na mawazo, na leo Ashabul Kahfi wamepewa dhamana ya kuendesha mashindano ya Qur'ani katika mkoa wa Dar es Salaam, na JUWAKI inaendesha mashindano haya ya kitabu cha Mwenyezi Mungu katika wilaya yetu ya Kisarawe. Nishukuru na niwapongeze vijana. Vijana wamesoma. Yalipoanza mashindano haya nakumbuka ilikuwa mwisho sijui juzuu ya 3, tena tia maji tia maji, jaji anagonga hata mara 12. Leo hii si haba, hata hukumu nazisikia, kisomo nakisikia. Ndugu zangu, Mungu awalipe sana kwa kusimamia jambo hili kubwa. Ndugu zangu, hatuna namna, hatuwezi kupata viongozi wazuri waadilifu wenye kumwogopa Mungu kama hawajalelewa katika maisha ya dini. Somesha mtu pale upendavyo, lakini bila kupita katika misingi ya dini yake, mtu huyo hakika atakuwa na mapungufu mengi sana. Kinachofanyika hapa chini ya JUWAKI ni kazi kubwa ya kutengeneza vijana wanaomwogopa Mungu, wenye hofu ya Mungu. Na hii ni kazi hii haina mbadala. Ni kazi ambayo vijana wetu tunawatarajia mara baada ya kupita katika mlolongo huu Hata wanapokuwa katika dhamana ya viongozi, katika uongozi wao wataweza kufanya mambo yenye kuelekea katika swala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na leo hii kama ninavyofahamu, na bahati nzuri, kauli mbiu ya mashindano haya yenye kukokoteza katika swala zima la maadili. Leo hii dunia katika mambo mengi sana sasa hivi dunia inataabika, ni tatizo la maadili. Na hili ni tatizo kubwa, ndio maana kila chombo cha habari, kila mkutano unapozungumzwa, ajenda kubwa ni ajenda ya maadili. Na maadili haya lazima yatengenezwe kwa wanadamu. Na ndio maana hapa nikimwona mdogo wangu Lumango yuko hapa, simama kwanza kuone tena. Askari, lakini kwa sababu amelelewa na maadili, katika maadili basi atakuwa katika mlolongo mzuri sana. Hongera sana kijana wangu. Kaa chini. Kwa hiyo wewe ukiwakilisha na wenzako wengine, ni swala zima la maadili ni jambo la msingi sana. Leo hii tumefika dunia, ni bora mtu akatembea mwituni katika msitu. Katika msitu kuna nyoka, kuna simba, kuna chui na wanyama wengine wakali. Lakini dunia ilipofika leo hii, ni rahisi sana kupita msituni kulikoni kukutana na binadamu mzima. Leo hii ikifika kwa mfano mida ya usiku ukiwa unatembea, wale mliotoka Dar es Salaam, wazee wa Tandika, wa Bombom, Kilio Sambi, ukipita mitaani usiku ukikutana na vibaba viwili vimekaa pembezoni katika ukuta, wamekaa hivi, hakika uko tayari kugeuza barabara. Sababu binadamu sasa wamekuwa ni zaidi ya simba. Ndio maana kama mfano hapo mwakilishi wa OCD wetu yuko hapa, wanafanya kazi kubwa, hata kupumzika hawapumziki, ni kwa ajili ya wanadamu, na yote ni changamoto ya mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo nashukuru ndugu zangu wa JUWAKI, ninyi kuamua kwa safari hii kuja na kauli mbiu yetu hii, taifa letu la Tanzania, tukitaka tuliokoe taifa letu, ni lazima tusimame kama Watanzania tunaosisitiza ajenda ya maadili. Leo hii dunia imeharibika sana. Leo hii kuna watu wako tayari kutoa fedha nyingi kufadhili watu na makundi mbalimbali, lakini ajenda kubwa ni swala zima la binadamu wapotoke kinyume cha utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ameelekeza. Katika hili ndugu zangu, kupitia forum hii ya leo, niwaombe kusisitiza sana ajenda ya maadili iwe ni kwetu sote tuliokuwemo humu ndani. Lakini swala lingine ni ajenda ya upendo. Ni lazima tupendane. Bila kupendana tuna mashaka hata kwenda kuiona pepo ya Mwenyezi Mungu. Tusipopendana, fitina zitaanza, chuki zitajengeka, utesi utahimili, na yote hayo Mungu ameyakataza sana. Niwaombe sana ndugu zangu, tupendane vya kutosha. Tumewasikia vijana wetu leo, tumefika juzu ya 10, na katika hili mashehe wetu na walimu wetu wa madrasa tumejitahidi sana, tumefanya vizuri, lakini sasa tuendelee kufanya vizuri zaidi. Katika kipindi hichi tunataka sasa, Mungu akijalia, mashindano ya mwakani inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tusikie vijana wamehifadhi juzu 20. Hata kushindanisha tutasema tuna warm up kwa juzu ya kwanza, lakini watu watashindana juzu ya 5, watashindana juzu ya 10 na juzu ya 15 mfano wake kwa uchache. Kwa hiyo yule wa juzu ya kwanza lazima ajue kwanza, au wa juzu ya pili apambane aende juu. Huko ndo makusudio makubwa sana. Na hili inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na juhudi ikiongezeka litawezekana. Niwahimize mashehe wetu na walimu wetu wa madrasa. Lakini wapongeze walimu wa madrasa, nafahamu mnafanya kazi hii sana ya kulea maadili katika wakati mgumu sana. Mwalimu wa madrasa leo hii anafundisha, huenda ada shilingi 2000 ama ada shilingi 1000 kwa mwezi, na inawezekana haipatikani kutoka kwa wazazi. Hili ni jambo la dhahiri. Walimu, ukiangalia sifa ya mwalimu, angalia katika kongo za miguu hizi za chini zimeota sugu kwa ajili ya kuwadarasisha kujenga maadili ya watoto wetu. Lakini hapa hatujafanya vizuri kwa upande wa wazazi. Walimu, kujali walimu bado ni changamoto kubwa, na walimu wengine wanakata tamaa. Yaani waombe ndugu zangu, tusikate tamaa. Nilikuwa nasikiliza madrasa zinazoitwa hapa. Mashindano haya yalipoanza, kijiji kilichokuwa kinaongoza ni kijiji cha Gwata kilichoko katika kata ya Mafisi, na kule kulikuwa na madrasa mbili zikishindana, madrasa ya Sheikh Kalekwa na Sheikh Kauze, na ikasababisha mpaka tuweke component ya motivation kwa walimu. Lakini leo Gwata sijaisikia hapa. Wale waliokuwa wanatamba sana watoto wanasoma mpaka watu wengine wanatoa machozi, leo zile madrasa hazipo. Katika hili niwapongeze sana wenzetu wa Msimbu. Nimesikia madrasa nyingi sana, ukisikiliza Msimbu, Msimbu, Msimbu. Najua na Kazimzumbwi imo, na Mzenga imo, na Masanganya imo. Maanake hili ni la kwetu sote. Taifa hili kulisaidia kuwa katika wakati mzuri ni kwa ajili ya kulea katika maadili. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anaposimama anasema taifa letu, maadili, wazazi tusimamie maadili ya watoto wetu, kwa sababu sasa hivi hali imekuwa mbaya sana. Niwaombe ndugu zangu, twende na ujumbe mmoja, ujumbe wa maadili. Lakini kwa waziri mwenye dhamana ya mazingira, niombe niwape salamu za swala zima la kutunza mazingira. Leo hii mazingira yakiharibika, wanyama wanakosa malisho. Waliokuwa wanafanya ufuatiliaji mnamo mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 10, nchi yetu ilikumbwa na ukame mkali sana. Ukienda mikoa kama wa Arusha kule Longido na Monduli, wanyama walikuwa wanakufa kwa kukosa maji na malisho. Ukienda mkoa wa Manyara, wilaya ya Kiteto na Simanjiro, mtu mfugaji anapoteza ng'ombe wa 5, 10, 15 kwa siku. Lakini tulifika muda mpaka ugao wa umeme ulitokea, kwa sababu bwawa la Nyerere, bwawa la Kidatu mfano, lenye uwezo wa kuzalisha megawati 204 lilipoteza uwezo wake. Bwawa la Mtera lenye uwezo wa kuzalisha megawati 80 lilikuwa linazalisha chini ya megawati 20. Yote ni uharibifu wa mazingira. Serikali imekuja na maelekezo ya kwamba kila familia kwa uchache sana angalau ipande miti mitatu kwa uchache. Lakini maelekezo haya yanaenda sambamba na kila halmashauri kupanda miti bilioni 1.5. Na ndio maana tukatoa maelekezo kwa vijana wa shule, tukaja na kampeni ya Soma na Mti kwa ajili kila mwanafunzi apande mti. Kujali mazingira ni ajenda ya ibada katika maisha yetu. Naomba ndugu zangu tutunze mazingira yetu. Niwaombe waumini wote tusaidiane katika kulilea taifa letu katika upande wa maadili. Lakini mashindano haya, niwashukuru sana wadau wetu wa maendeleo. Niwashukuru vyombo vya habari viko hapa, vitapeleka ujumbe huu kuhusu maadili, vitapeleka ujumbe huu kuhusu mazingira na mambo mengine kwa mtambuka. Vyombo vya habari vyote vilivyokuwa hapa, tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnaoendelea kuifanya katika taifa letu. Lakini tuwashukuru wale ambao tunashirikiana nasi kuhakikisha swala hili linaenda mbele. Na ndio maana Amiri, nilikwambia kwamba wewe andaa mashindano, mimi nitatafuta wadau, Tushindane, watoto washindane. Nikushukuru sana Amiri na timu yako ya waratibu, kina Mkomwa, kina Rama, wote, kina Sheikh Mkarekwa, mkurugenzi, niwashukuru sana. Tuliahidiana kwamba ninyi andaeni mashindano, tutahakikisha tuyafanye mashindano mazuri. Niwashukuru kwa hii kazi kubwa mmeifanya kwa mwezi wangu. Lakini niwashukuru wadau ambao wamekubali kuungana nasi kuhakikisha mashindano haya tunayafanya yafanane, kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu kinahifadhiwa. Na hasa niwashukuru ndugu zangu wa Watercom wanaozalisha maji ya afya. Niwashukuru sana kwa salamu za kipekee, maana niliwaambia katika kuandaa mashindano haya na wengine wa Afro Oil, hawa wadau wakubwa walisema, Jafo wewe tutakushika mkono kwa ajili ya mashindano ya Kisarawe yaweze kufanyika vizuri. Na leo nashukuru, leo tumefika katika kilele cha mashindano haya. Kwa kweli naona yamefanana fanana na mashindano hasa, maana zamani tulikuwa tunacheza katika vumbi lile. Mwaka jana unakumbuka mpaka nguzo zile za maturubai zinawadondokea watu. Sasa leo watu wametulia, wamekaa vizuri. Mungu awalipe wadau wote. Na mimi leo nimekuja na surprise, kwa sababu walimu wetu huwa wanateseka sana, na hili Sheikh Haruna, kwanza tu copy and paste from Kisarawe. Kuiga haikatazi. Unajua utakuta tunafanya mashindano makubwa, watoto wanapata zawadi kubwa, lakini walimu wanaondoka wako kichwa chini. Watoto wanaondoka na zawadi, walimu waliofanya kazi kumfundisha mtoto mpaka mwaka unaisha, tunaingia katika Ramadhani nyingine, mwalimu siku anaondoka hata hela ya futari hana. Niwaombe wanaofanya mashindano haya, mtoto hawezi kuhifadhi bila mwalimu kufanya kazi kubwa sana. Niwaombe mashindano yote ya Shekishi, Kaporo, Ashabu Kahfi, Mama Aisha Sururu, tukitoa zawadi tuangalie na walimu, italeta faraja. Naomba niwaambie, hakuna kipindi kigumu sana. Kwa mfano, huko katika sherehe unasikia mtoto amepata zawadi milioni 2, tunapiga makofi takbiri, Allahu Akbar. Mwalimu siku ile anagongea hela ya nauli ya kupanda daladala kurudi nyumbani. Ndio maana Kisarawe toka mashindano haya yaanze, walimu ni priority. Na mwaka huu nimewaambia mashehe wangu wa Kisarawe, kaminia andaeni ajenda ya zawadi, tutahangaika. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hili ni kumi la mwisho, kumi la maghfira. Hatuna nusura yoyote ndugu zangu, dunia tunapita tu. Hata ufanye nini, dunia unapita. Tumuombe Mungu atulipe angalau twende salama tutapofika kwake. Kwa hiyo walimu, niombe mashindano yote, walimu iwe kipaumbele chetu. Lakini mashindano mwaka huu kuna jambo la miujiza limetokea. Tunakuja katika mashindano hapa tukapata mtihani, mtoto mmoja wa kike asubuhi leo ameumwa, amepelekwa mpaka katika hospitali ya wilaya, lakini yule mtoto hakukubali, amesema atibiwe haje hapa aje kusoma. Hali yake ilikuwa mbaya mpaka ilibidi apigwe sindano ya kuzuia kutapika hali yake, lakini ilisema vyovyote, lakini lazima arudi kuja kusoma. Mtoto huyo anaitwa Sada. Yuko wapi? Sauda, yuko wapi? Kwanza njoo hapa. Sijui kama utashinda ama vipi, lakini nakupa shilingi 105,000 hii.
Mtoto ameenda pale amelazwa asubuhi hii ya leo, lakini amesema hakubali vyovyote aje kusoma. Mungu amlipe walimu. Lakini walimu wangu, walimu wa madrasa, tuna madrasa 23. Simameni kwanza niwaone wale waliokuwepo. Walimu wa madrasa 23 zile. Yeah. Mmefanya kazi kubwa. Na walimu wangu hapa kila mmoja, hebu kwanza simameni. Zile 23. Leo hapa walimu, haijalishi mtoto umemleta fainali ama mtoto mchakato huu wa mashindano yako. Leo kila mwalimu hapa apate angalau 100,000 ya kwenda kufuta jasho. Na nipe bahasha zangu zile za walimu. Hizi madrasa 23, kila mwalimu akabidhiwe 100,000 yake. Hata kama siku hiyo umefundisha mtoto wa nani, kwa kazi kubwa mnayofanya. Nyinyi mnachokifanya mnalisaidia hata taifa kukaa katika mstari mzuri. Kwa hiyo Sheikh Mkalekwa, amiri wetu katika nani, katika upande wa dini, na kukabidhi hizi, njoo hapa ukabidhi, upokee kwa ajili ya walimu wako. Huyo mwenye kitengo hichi cha elimu. Kaeni chini walimu wangu. Lazima tuwajali walimu. Lakini naomba niwaambie, tutahakikisha taifa hili tunapambana likae salama katika maadili. Na hili ndio maana niliwaambia viongozi wangu, haiwezekani mtoto anapata zawadi mwalimu unamwacha. Kwa hiyo tumekuja mpaka namba 3, mshindi namba 3. Mwalimu aliyotoa mtoto yote kupata namba 2 au namba 3, mwalimu huyo kama hata akitoa watoto 10, mtoto akija kuchukua zawadi ya namba 3 na mwalimu anachukua 50,000 yake, piga makofi, takbir. Mtoto akichukua namba 2, mwalimu anakuja kuchukua 50,000 yake, takbir. Lakini yule mshindi wa kwanza, mtoto akipata zawadi na mwalimu anapata 100,000, takbir. Kwa hiyo kama kuna mwalimu hapa leo ametoa mshindi wa kwanza mpaka watatu, atakuwa anarudiarudia tu mpaka mwisho, takbir. Na hii maana yake tunataka walimu sasa wakashindane, sio watoto washindane. Tunataka walimu wakashindane. Nimesikia madrasa fulani basi narudia rudia hapa. Tunataka walimu, lengo letu ni kuwatengeneza vijana. Na hii Sheikh Haruna ndio ile ndio sehemu approach ya mbele ngani, mwalimu akipata mtoto zawadi, mwalimu mpe hata asilimia fulani, hata asilimia 30 ya zawadi ya mtoto. Na ili niwaombe waandaaji wote, hili litakuwa limesaidia sana kusaidia, sababu walimu wetu, kwa mfano, mtoto anajengewa nyumba, ni jambo la kuheshimika sana, ni jambo zuri. Lakini hata mwalimu hata godoro la shilingi 200,000 hana. Si mnaelewa kidogo? Mimi nafikiri twende, mtoto akipata nyumba basi mwalimu unaangalia hata bodaboda basi. Mwalimu naye akitoka trili anapiga nani, akienda huko akidondoka yeye atajua mwenyewe akipata bodaboda yake. Itatia raha. Naomba niwaambie walimu wanafanya kazi katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo leo hii Amiri, nilikuwa sijakwambia hili jambo. Wala shehe wa wilaya nilikuwa sijakwambia. Wala kuna mwalimu wote leo surprise ni hapa hapa. Mwalimu mwingine hapa anatoka na hapa ana msuli wa Idi, ana baibui la mama la Idi. Na ndio maana niwashukuru sana wadau wetu wa Watercom na Afroil waliosema Jafo andaa ili sisi tutamaliza mambo yote. Ndugu zangu, nishukuru, ninakutafuta sababu najua na majaji ndio wanamaliza kufanya kazi zao. Niwashukuru sana viongozi wetu, mnahangaika, shehe wa wilaya kila wakati. Jana mlikuwa na mkutano mkubwa, amiri wetu, mnahangaika, nenda vijijini, pikipiki, mkurugenzi Sheikh Mkomwa, Lama, kila Mkalekwa, wote, kila Sheikh Sama, nahangaika. Hakuna atakayewalipa hiyo kazi. Mungu ndiye pekee ndiye atakayewalipa hiyo kazi. Na hili Sheikh Mkomwa, ile timu yako ya uratibu, manake hawa nao wanalalamikaka. Sheikh hapa leo sijamuona. Leo anaumwa. Anaumwa mguu, lakini angekuwepo. Anamaliza mashindano hapo, anaambia sasa bwana, nitaendaje nyumbani? Kamati tendaji. Wadau wangu wasema japo usipate shida. Ile timu yako ya kamati ile tendaji ile ambayo ina watu kadhaa, na naomba niwaite, nipe ile list yangu ile kamati ambayo na wakija watoto kupata zawadi tumemalizana. Sasa naomba niseme tuko tayari kusikiliza matokeo kwa ajili ya mashindano yaliyofanyika leo hapa na yale yaliyofanyika sehemu nyingine kwa juzu zingine, kwa lengo la kuwapata washindi wa mashindano haya. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.